Ripoti za Jumatatu ya hii leo zinatokea hapa station. Tunakusalimu kwa jina la Bakhresa watano, uwanja ambao wana Young Africans walitamba sana msimu uliopita, lakini shubiri imegeuka kwa msimu huu wa 24-25. Michezo miwili imetosheleza kusema basi kwa uwanja wa Azam Complex na wao kuhamia uwanja wa KMC. Lakini vivyo hivyo pia kuna yale ambayo tumeyasikia weekend hii ambayo imepita ya Haji Sunday Manara kuhusiana na Young Africans kuto kuzungumza na Hersi kwa miezi mitatu, lakini mfukuto baina yake na Miguel Angel Gamondi. Kulikoni tutayajua hapa kutokea stesheni, tukiwa na Nasoro pamoja na mzee Abdul. Bana Nasoro, wali gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rahma, kutujalia baraka tele. Watu wote wa stesheni mpaka dakika hii hakuna mgonjwa, wote wazima.
Wako fresh.
Safi kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kulikoni kaka? Bakhresa watano mara ya mwisho umetamba sana hapa stesheni kwamba pale Mpumelelo mechi ya 10 dhidi ya Tabora anakwenda kufunga hat-trick itatokea na bao 5 zitarejea, lakini vyote ulivyotabiri kaka, mganga wako amekudanganya, hatimaye uwanja mnaukimbia.
Jafeti, kwanza hili inabidi niwaeke watu sawa. Ujue kila mtu na akili yake na akili ya kushikiwa. Mimi siwezi kusema mechi ya Yanga, Yanga anaenda kufungwa. Si ushanielewa si?
Japo ulikuwa ushaona uwezo wa Yanga,
Siwezi kuongea mechi ya Yanga, Yanga anaenda kufungwa.
hata kama Yanga nchecheme.
Na kurudia tena, mimi tofauti na hao. Mimi sio sigara kali. Si ushanielewa? Mimi sio sigara kali. Mimi huku siwashi, huku siwashwi.
Wewe unawashwa mbele tu.
Si ushanielewa si? Kwa hiyo mimi
Yaani wewe unawashwa mbele tu.
siwashwi nyuma.
Sawa.
Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi hapa siwezi eti timu yangu inaenda kucheza nikwambia leo inaenda kufungwa. Basi huyo mtu anakuambia hivyo basi ujue hana akili.
Young Africans hakuna kuifunga. Young Africans ndio bingwa. Young Africans kwenye ubora, lakini timu mbili zimetosha tu kukuhamisha uwanja.
Kwama uwanja ni swala la kawaida. Kama uwanja unaona mwaka huu hauna bahati na wewe inabidi ubadilishe uwanja.
Kumbe ni bahati, sio uwezo.
Sawa. Sawa. Ukiona uwanja huu mimi siuelewi, kuhama swala la kawaida. Kwani wewe uwanja wa Yanga?
Ule uwanja wa Azam.
Sasa kuna shida kuhama? Hata kwenye nyumba kama umepanga, ukiona nyumba hii mapaka wamezidi, inabidi uhame.
Kwa hiyo kumbe unakubali kilichokupa ubingwa msimu uliopita ni bahati, ila kwenye ubora ujiweki.
Kama wewe unaona bahati haina shida.
Umezungumza wewe.
Nimekuambiaje, nyumba yoyote unaweza ukahama kwa sababu sio nyumba yako. Mtu asiyeruhusiwa kuhama ni nyumba yako tu, na wala nyumba yako hiyo una mamlaka ya kuuza. Kwa hiyo kuhama sio shida hiyo. Labda kuna kitu kingine labda ongee. Sisi tunawasubiri sehemu moja. Walisema Kinondoni ndio ghetto. Sisi tuingie ghetto. Si ndio ghetto tumeingia, tunasubiri.
Naziona maandiko tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wanasema ukiwaona kama vile watu, ila sasa yaliyo nyuma ya pazia mnajua nyie mmefanyiwa nini. Azam pamekuwa pagumu wapi?
Hiyo no comment.
Yaani no comment kwa nini?
Siwezi kuzungumzia hilo mimi.
Zile video ambazo zimevuja zikionekana watu wakimwaga vitu ndo zimewakimbiza.
Hilo mimi siwezi kulizungumzia.
Yale makopo ya maji pamoja na zile bomba ndo zimewakimbiza.
No comment.
KMC ndo unaona sehemu salama ninyi kurejea kwenye performance ambayo imepita kwenye mechi 8 bila ya kufungwa.
KMC ni uwanja wa manispaa. Kama uwanja wa manispaa yoyote yule kwenye nchi hii anaruhusiwa kwenda kucheza, kwa sababu manispaa yenyewe uwanja wanaokodisha hapo kibiashara zaidi. Sasa kama hapo kibiashara zaidi, kama una hela unaweza kwenda kucheza.
Ni kweli mmebaini pale hakuna kamera ndo imekuwa sababu ya ninyi kuhamia pale?
No comment hiyo.
Hauna cha kujibu kaka.
Hiyo no comment.
Mambo yameshaanza kuwa magumu kaka.
Hakuna mambo magumu Jafeti. Ligi imesimama sawa. Tumepisha mashindano za mechi za kimataifa, itarudi hapa. Hizi kelele tutazisikia kama zitakuwepo. Ila nawakumbusha Kinondoni nyumbani kwa Tarimba.
Na ndo kwenye ufalme wa Simba.
Nakwambia tena, kama wana ufalme tutaonana, ila mwenye mji wa Kinondoni ni Abasi Tarimba.
Unakusudia nini hapo?
Mimi nimekuambia tu mwenye mji wa Kinondoni ni Abasi Tarimba.
Na huku Ilala ilikuwa nani?
Nimekuambia na Ilala Zungu.
Zungu.
Ila kule sio Ilala kule.
Wazungu huyo huyo ndo mlipata matokeo Kule Temeke, Temeke.
Kule Temeke kule. Kule Temeke unachanganya. Kule unachanganya kule Temeke.
Temeke kwa nani kule?
Mimi simjui nani mbunge.
Yani umjui mbunge wa Temeke na wewe unakaa wilaya Temeke.
Simjui mbunge wa Temeke.
Amtaje tu.
Mbunge wa Temeke simjui.
Mbunge wako mjui kaka?
Mimi sio mbunge wangu wa Temeke.
Wewe upo wilaya gani?
Mimi nakaa Vikindu. Sawa. Mimi nakaa Mkuranga, sio kuniambia Temeke kumbe simjui mbunge nani. Mimi mbunge wangu Ulega.
Kwa hiyo huku Temeke haujui.
Simjui. Mimi mbunge wangu Ulega.
Pamekuwa pagumu kaka.
Mbunge wangu Ulega.
Yani unakubali kwamba Azam pamekuwa pagumu?
Wapi?
Azam.
Azam tumefungwa mechi mbili. Baada ya kufungwa mechi mbili, watu wameona kubadilisha uwanja, sio shida. Hata nyumba ya kupanga, nimekuambia tena. Hata nyumba ya kupanga, ukiona uelewi unaacha kodi yako unahama. Hakuna mtu atakuuliza kwa nini umehama. Na wakati wewe unatumia lako.
Hata mitume imehama bwana.
Si ushaelewa? Mtume Muhammad alihama Maka akahamia Madina.
Akafia huko huko.
Si ushaelewa? Kwa hiyo utashangaa kwa Yanga.
Watu hawashangai ila wanajiuliza pale Bakhresa watano ambapo mmetamba sana.
Kwa nini Jafet wasishangae Mtume kwa Maka kuhamia Madina, washangae Yanga kuhama Chamazi kwenda KMC?
Sasa mtume hakuwa na tambo ambazo wanayanga wapo nazo.
Mtume hakuwa na nini?
Na hizo tambo ambazo nyie mlikuwa nazo mpaka mmeubatiza uwanja Bakhresa watano.
Mtume alikuwa na nini? Ana tambo. Mtume alikuwa na nini?
Yaani majigambo haya ambayo nyie mnayafanya
Majigambo Yanga hakuna majigambo.
si Bakhresa watano, yani uwanja mkaupa jina kuubadilisha kuita Bakhresa watano baada ya zile
Kila wakati mtu unapofanya vizuri utatafuta jina la kufurahisha wewe kusudi watu wengine wakereke. Kwa hiyo hilo Jafeti halizuiliki. Si ushanielewa? Si sisi timu yetu ikishinda tutaongea kila tunavyoona sisi tuongee. Kama wewe utaumia endelea kuumia.
Lisemwalo lipo kama halipo basi li njiani laja. Miguel Gamondi, watu wamekuwa na minong'ono mingi mara baada ya mechi mbili kupoteza, lakini wengi wanaandika 50-50 kwa Gamondi kumalizana na Young Africans. Maelewano baina ya benchi la ufundi na uongozi, benchi la ufundi na wachezaji imekuwa kama dhofu hali. Ili lipi maoni yako kwenye hili swala?
Labda nikwambie kitu kimoja, leo unaniuliza mara pili hili swala. Jumamosi nilikujibu, leo unaniuliza tena. Gamondi kocha wa Yanga, na nakuhakikishia leo Gamondi anaingia kambini na timu. Haya maneno ya wapiga piga kelele mitandaoni achana nayo. Mimi nakwambia Gamondi kocha wa Yanga, Gamondi leo anafanya mazoezi na timu.
Hawamtaki wao.
Yanga hajakwambia kiongozi wa Yanga au mwanachama wa Yanga wote wasomtaka Gamondi. Hawa ni waandishi wa habari. Kwa hiyo kwanza Yanga haipelekwi na mwamko wa waandishi wa habari. Hilo ndoa. Si ushaelewa? Hii iliwahi mwaka Nabi kuja hapa, waandishi wa habari walileta mwamko kama hivi. Hersi ni kiongozi mwenye uweledi, hakurupuki.
Sasa huyo huyo Gamondi aliwahi kumfuata Haji Sunday Manara na kumwambia bana, wewe unaandika fitna huko mitandaoni, unataka kunifukuzisha ndani ya hii klabu ambayo ni Young Africans. Haji Manara kaweka wazi kwamba hakumsalimia Miguel Gamondi walipokutana kwenye lift, achilia mbali ya yeye kuto kuwasiliana na Engineer Hersi Said, amumfahamu nafasi yake ya uongozi, na hivyo wewe ukimfanyia baya basi hana jema la kukulipa.
Kwanza nikuulize kitu kimoja. Gamondi kamfuata Manara au Manara kamfuata Gamondi?
Gamondi alimfuata Manara.
Wapi?
Manara akiwa amekwenda kuzungumza nao kwenye maandalizi kuelekea siku ya mwananchi kambini.
Wapi? Alienda wapi? Alimfuata kambini. Kambini kati ya Haji na Gamondi nani kamfuata mwenzake?
Haji amewafuata,
Nimekuuliza swali, nimejibu swali lililonyooka Jafeti. Kati ya Haji na Gamondi nani kamfuata mwenzake?
aliwafuata kwa sababu alisema amekwenda kwa ajili ya kuzungumza na timu. Sasa kuzungumza na timu, kocha akiwemo miongoni,
Yeye kiongozi.
sio kiongozi, ila shughuli ya ushereheshaji ilikuwa chini yake.
Sasa Gamondi hana muda wa kuongea na mtu sio kiongozi. Si ushaelewa? Hili niliwahi kulizungumza, nadhani sasa hivi ndo linaanza kutokea. Nimekuambiaje mpira wa sasa hivi umeharibika. Zamani ulikuwa hakupo, hamna hilo swala. Nilikwambia Simba na Yanga ina vinasaba yake. Simba na Yanga haupendi ukubwani. Nilikwambia mapema Haji sio Yanga. Haji Kitu alichokifanya Yanga, yaani Yanga kama Marekani, hana rafiki wa kudumu. Si ushaelewa si? Si ushaelewa? Ana rafiki wa kudumu. Kwa sababu gani? Haji watu walimchukua kusudi wapate password za Simba.
Kwa ndio ilikuwa shughuli yake.
Hii labda kwa ndio ilikuwa shughuli yake. Watu walimchukua Haji wapate password za Simba. Watu baada ya kupata password za Simba hawana mpango na Haji. Nilikuambia akili yake ilikuwa haina akili. Watu washamtumia na watu washamaliza. Shughuli yake imeisha. Sasa leo kabaki kuongea Simba hatakiwi, Yanga hatakiwi. Akaanzishe timu yake.
Lakini si ulikuwa miongoni mwa wale waliompokea Haji Sunday?
Sijawahi hata siku moja kumpokea Haji na wala sijawahi kumsifia Haji. Kama kuna klipu niletee. Mimi ndo wa kwanza kuwakemea hawa sigara kali. Na niliwahi kukuambia haiwezekani mtu wa Simba akaisifia Yanga na wala wa Yanga kuisifia Simba. Ukiona hivyo sigara kali. Sasa hivi sigara kali tayari kashachomwa.
Yote tisa, lakini 10 anawakumbusha kwamba licha ya kwamba yeye kabaki kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, ndiye mtu anayelipwa fedha nyingi kwa maana ya mshahara kuliko hata wachezaji wa Young Africans. Bado neema ipo kwa upande wake.
Sasa labda nikuulize, wewe unalipwa hela nyingi sawa, kazi ufanyi, unapiga kelele za nini? Yule kashakwama, analalamika Elsa ampigii simu. Elsa hajajua simu ampigie yeye. Watu washamtumia, washamaliza. Shughuli yake ishakwisha. Nilikwambia tena, kuna siku niliwahi kukwambia Yanga kama Marekani, jeshi la Marekani, hana rafiki wa kudumu. Yaani wewe unatafuta watu kitu gani wanachokitafuta? Wakishakipata shughuli na wewe imeisha. Kwa hiyo Yanga shughuli na Haji imeisha. Kama umemsikia yeye analia, kama unalipwa hela nyingi kuliko mchezaji wetu wa Yanga unapiga kelele za nini? Na bado unalipwa na hela.
Na ana mpango wa kumiliki timu.
Na nakwambia tena Jafeti, Siswebako kama anaenda Salamanda mimi nakugefu 20.
Kaka, unataka kusema Haji
Na kurudia tena, sio anaongea kujisafisha kwa watu. Kama anafika Salamanda, sawa, mimi nakugefu 20. Salamanda sasa nasikia kwenye bomba. Na ndio maana akaenda kulialia. Watu washamalizana na Haji. Shughuli ya Haji kwenye soka la Tanzania imekwisha. Baba nikusimulie, ndio maana analialia. Sababu leo Simba hatakiwi, Yanga hatakiwi. Atakwenda wapi? Huo ndio mpira wa Kitanzania.
anainunua Lipuli?
Yule alikuja mbio mbio kwenye mpira wa Tanzania hajaujua. Sasa hivi watu ndio wamemfundisha mpira wa Tanzania jinsi ulivyo. Tayari watu wamemwaga, analia. Anakuambia ndio kuanzisha timu yake, ana hela ya kuanzisha timu yake. Wewe kuanzisha timu unafikiri masiara nini?
Ashindwa mo. Pesa ipo kaka.
Wewe vipi? Alishindwa Mohamed kwa Africa Lion, akaja Simba. Ataweza yeye?
Kama sio ligi kuu basi ataipandisha, atapandisha.
Nakwambia tena, alishindwa Mohamed Africa Lion, akaja Simba timu ya wanachama. Atokea anzisha na hela.
Atatafuta wadhamini kaka.
Wadhamini? Sasa wewe wadhamini wakati kiongozi wewe mwenyewe.
Ayesi mmiliki.
Asubutu.
Unatafuta wadhamini, maisha yaendelee.
Hapa kuna mtu alikuja ana hela, sawa, anaitwa Kajimulo. Na kukumbusha bwana Jafeti, sijui kama mpira ulikuwa tayari ushapenda, alikuja mtu mmoja anaitwa Kajimulo hapa. Alikimbia mpira hapa, ataweza yeye?
Haji kama Haji.
Nani?
Haji Sunday Manara.
Haji sasa hivi amekuwa kama Mung'unya, kaja kuharibikia ukubwani.
Ah, kaka.
Nakwambia tena
Wana Yanga amefikia
Haji Manara kawa kama Mung'unya. Yaani Mung'unya linakuja kuharibikia ukubwani. Ndio yeye kaja kuharibika ukubwani.
Mungunya nini?
Kuna tunda moja kwetu Kilwa kule, likiwa dogo likifika kubwa ndio linaharibika. Ndio sasa na Haji Manara.
Kwa inabidi uliwahi kulila.
Inabidi wae kuliwa kabla hajakuwa. Likishapevuka tu halifai kuliwa. Ndio Haji sasa hivi kashapevuka, hafai kuliwa na mtu yoyote.
Sio Simba, sio Yanga.
Sasa ataenda kwa nani? Simba karibu. Kaja kwa Yanga huku kamichwa. Anakwenda wapi? Kilichobakia sasa anawafagilia watu wa Simba. Watu wa Simba hawamtaki, yani wanamuona kama nani huyu? Kabu mnanyukulia. Linaweza kukulipukia muda wote.